Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalazimani ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume. Naam, na tumefika sasa katika zile harakati za hijra ya maswahaba. Na tukasema tutaashiria baadhi ya zile namudha, yani baadhi ya yale matukio yaliyotokea yani katika hii hijra ya maswahaba. Kwanza kabisa ni kuangalia wale wa kwanza, wale wa kwanza waliofanya nini? Waliosilimu. Taban hao Makureshi walipoanza sasa kusikia kuwa maswahaba wanasilimu, wakaanza kuwazuia maskini. Wakawazuia wengine wakafungwa na viswa ni vingi, wengine wakafarikishwa baina yao na baina ya wake zao. Yani labda mtu ataka kugura, utapata yeye ataka kugura yeye, mke wake anazuiwa. Ikiwa mke wake yuko katika famili nyingine, wale ile famili wanamzuia. Yeye hawajaweza kumzuia, lakini utapata mke labda anazuiwa, watoto wanazuiwa. Kwa hiyo maskini wale wa maswahaba waliogura waligura wengi, hawana pesa, mali zao wamewacha, pesa zao wamewacha. Na kama tulivyoashiria darasa iliyopita ni kuwa walikuwa wakigura kisirisiri. Hapa funzo muhimu ndugu zanguni, walikuwa wakigura kisirisiri. Funzo tunalopata, angalia, wao wana sacrifice mali yao, watan. Watan yani ni ile sehemu yao, nyumbani kwao, ni kwao pale Maka, lakini wanawacha. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dini. Kwa ajili ya dini. Tulilitanguliza hili katika darasa zilizopita, funzo kama hili kuwa dini inapewa kipaumbele, dini ndio yapewa priority. We can sacrifice everything else, lakini tusisacrifice dini yetu. Tu sacrifice kitu chochote, lakini tusisacrifice nini? Dini yetu. Dini jamani, ahkam za kisheria lazima sisi tuzifanyie kazi, lazima tuzipe kipaumbele. Lau tutakuwa na option ya kusacrifice baina ya dini na mambo mengine, basi lazima yale mambo mengine tu ya sacrifice. Dini tunaipa kipaumbele. Hawa ni maswahaba, wamewata mali zao, wamewata watoto wao, wamewata famili zao, wamewata wake zao, wanagura. Manake wao kugura kisirisiri yamaanisha wanakuwa na vitu kidogo, yani hawabebi mizigo yote, wanabeba vitu kidogo kidogo. Sisi lilasafi husacrifice dini kwa ajili ya dunia. Tutataka mtoto labda apasi, tutampeleka skuli ya Kikristo, shauri zake haswali, labda hapewi ruhusa ya kuswali, kama ni mtoto wa kike, labda hapewi nafasi ya kutimiza itwaje wajibati zake, mambo yake ya wajibu, labda skuli zingine hawaruhusiwi hijabu na mambo kama haya. Tuta sacrifice. Kwa sababu gani? Tunataka mtoto apate maksi nzuri, lakini na huku kwenye dini, yule mtoto anazoea vipi? Yule mtoto anakuja kuzoea, hili la mtandio si muhimu sana, si muhimu kama hili la kidunia, si muhimu kama kupata grade nzuri. Na yale ya kuwa mtoto atatembea bila ya mtandio, atakwenda kumwambia nini Mungu? Manake twajua sote kuwa hizi skuli kuna walimu wa kiume, akimuona na yule mtoto hana mtandio ni haramu. Hakuna makhraji, hakuna makhraji, Hakuna kusema kuwa ile ni dharura, ile si dharura. Dharura ni mtu akikupointia gun akwambia bwana toa mtandio ama labda nitakupiga gun, ile ndo dharura. Lakini kuwa tunataka grade nzuri, kwa hivyo tu sacrifice dini yetu, la, ile ni haramu. Na hili ni jambo, haya ni matukio hutokea sana, lazima tuyatanabahishe, ndiyo sheria, lazima tuyatanabahishe. Hawa ni maswahaba, angalia ndugu zanguni, wazee wangu, hii tarbia tunayolelewa sisi vijana wa zama hizi ni kuwa hii dini haina thamani. Kwa sababu gani? Kitu chochote kidogo cha kidunia tukikitaka, basi hii dini sacrifice. Mtoto aweza, kama tulivyoashiria, mtoto wa kiume atapelekwa skuli, lile skuli labda hakuna namna ya kufanya tatbiki dini yake. Mtoto wa kike hivyo hivyo. Lakini madamu atatoka pale na A, ahlan wa sahlan. Kisha ile A itamnufaisha nini siku ya kiyama ikiwa huku dini yake hakuipractice? Mtoto labda hajui kusoma Qur'ani, hajui kuswali sawa sawa, baada ya kuatwa sasa khalas ashatoka, ashakuwa mkubwa, yatembea uchi, yani kulingana na dini, hajistiri sawa sawa. Sasa siku ya kiyama yule mtoto atakwenda kusema nini? Na yule mzazi alomsaidia, alomfundisha vile, alomkuza vile, atakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo sisi kama Waislamu lazima tuangalie ni tu sacrifice mambo yote mengine pasi na kusacrifice dini yetu.
Mambo yote ni to sacrifice. Na hili ndio funzo twalipata hapa. Hawa maswahaba wamesacrifice mambo mingi, ndugu zanguni. Ama tukienda katika mambo ambayo yaliyotokea, tukienda katika mambo yaliyotokea, yani mambo specific tukigusia gusia, jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia ni mtu wa kwanza gura aliofanya hijra. Wa kwanza kabisa aliofanya hijra, maulama watuambia ni Abu Salama. Abu Salama huyu kama nafikiri mashuhuri zaidi sisi tumjua Ummu Salama ambaye ndo mke wake. Huyu Abu Salama ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya hijra, na maulama watuambia imekuja katika baadhi ya riwayati kuwa ni mtu wa kwanza baada ya Saidina Umar, yeye ndo atapata kitabu kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, huyu Abu Salama. Na alitaka kugura katika baadhi ya riwaya ni kuwa aligura hata kabla ile akaba ya pili. Saidina Abu Salama ni kuwa aligura hata kabla ile akaba ya pili. Alitoka yeye akataka kutoka na watoto wake na mke wake, yani na mtoto wake na mke wake, akataka kutoka, lakini wakamzuia. Wakamzuia, wakamshika, hususan ile familia mke, familia sasa ya Ummu Salama, wakamshika, wakawashika kina Ummu Salama, wakasema angalia wewe bwana, tutakuata uende, yani Abu Salama, sisi hatuna mahusiano na wewe, ukitaka nenda zako, lakini huyu mke hatumwati, huyu mke hatumwati ende na wewe, yani Ummu Salama. Basi maskini Ummu Salama pale akashikwa, akazuiwa, hakutoka maskini Ummu Salama hakugura, na mtoto pia akabaki pale, mtoto pia yani wakamzuia. Lakini walipomzuia mtoto, watu sasa wa Abu Salama wakaja, watu wa Abu Salama wakaja wakasema, huyu mtoto sisi hatumwati na nyinyi, mtoto ni wetu, yani mtoto ni wa Abu Salama. Basi upande wa Abu Salama, yani upande wa baba sasa, wakawa sasa kukawa kuna nizaa, kukawa yani kuna pingamizi mpaka katika yani baadhi ya vitabu vya sira wasema yani maskini ule mtoto mpaka akapata jeraha, yani mkono ukatolewa, maanake ile hawa wavuta hawa wavuta hawa wavuta mpaka mkono wake ukatolewa. Lakini mwishowe wakaenda naye yani upande wa Abu Salama, upande wa yule baba ndio wakumchukua nani yule mtoto. Kwa hiyo ikawa angalia, Abu Salama amekwenda Madina, mkewe yuko Maka kwa watu wake, na mtoto yuko Maka lakini kwa watu wa Abu Salama. Angalia, hii ndo sacrifice alofanya. Hii ndo sacrifice aliyofanya. Akaenda Abu Salama kule yuko peke yake maskini, huku Umu Salama maskini yualia, ana huzuni kila siku, yuatoka yuenda kwenye ndia pale desert, yuaketi maskini yualia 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 mpaka mwishowe baada ya mwaka, maulama wasema baada ya mwaka wakaja mmoja wa watu zake wakasema, mbona huyu sisi twamdhulumu, mbona hatumwati bwana aende kwa mume wake, mbona hatumwati akamchukue mtoto wake, yani sisi tumemdhulumu, huyu ni mtoto wa kwetu, mbona tumwacha na huzuni? Bas mwisho wao akampa ruhusa, alhamdulillah. Akatoka Sayyidatuna Ummu Salama akaenda akamuitisha mtoto wake, akamchukua mtoto wake akaenda naye Madina. Lakini maskini hakuwa na mtu, akatoka peke yake. Angalia, subhanallah, akatoka peke yake maskini Sayyidatuna Ummu Salama akaenda akaenda, lakini akifika ndiani akakutana na mmoja katika Makureshi, mtu ambaye bado hajasilimu, akiitwa Uthman bin Talha, bin Abi Talha. Huyu akajua kuwa Ummu Salama yuenda Madina, basi hakumwacha maskini ende peke yake, akamchukua yani kama protection yake, akaenda naye mpaka Madina. Alipofika Quba, akamwambia mimi nafikiri mume wake yuko hapa, akamwata ende. Manake khalas pale ashafika mahali pazuri, akamwambia adkhiliha, yani ingia ala barakatillah, ingia katika mji huo wa Quba, utampata mume wako, mpaka sasa utakuwa sasa katika nini, katika amani. Hiki ni kisa cha huyu Abu Salama, na kwa ajili ndo wa kwanza katika kufanya hijra ndo tumekigusia. Naam. Na katika watu wengine waliotaka kugusia ama tukio muhimu ni la huyu yani sahaba mwingine akiitwa Suhaib, Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi ameitwa Ar-Rumi kwa ajili yeye baadhi ya riwayati zasema alikuwa asili yake ni Rome. Baadhi ya riwayati wasema la, si ati asili yake ni Rome, lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini alikuwa amefanana na wale wa Rome, wale watu wa Rome. Lakini riwaya yenye nguvu ni kwa alikuwa watu wa Rome, akaja pale na alikuwa alipokuja mwanzo takriban kama alikuwa mtumwa ama alikuja maskini kabisa hohe hahe. Sasa akafanya biashara mashallah, akafanya biashara akafanya biashara, akawa ni tajiri pale, akawa tajiri sana huyu Suhaib Ar-Rumi. Basi siku sasa ya kutaka kufanya hijra, akatoka na mizigo yake mingine, yale aliyoweza kuyabeba na mali yake mengine akayaficha sehemu fulani. Basi akifika ndiani bwana, wakampata wale Makureishi, wakamwambia wewe wenda wapi? Jitana sualukan, wewe umekuja huna chako, wewe huna mpango, huna kitu bwana. Hagiran, umekuja hapa wewe huna kima chochote bwana.
Umekuja hapa maskini hohe hahe, huna chako, wadharaulika. Kisha sasa ati wewe wataka utoke uende mpaka Madina na haya mali yote uliyokusanya kwetu? La, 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 hatukuruhusu, hakuna kwenda. Yani wewe mpaka umfika sehemu waheshimika bwana, lakini hatukupi ruhusa. Vipi wewe utakuwa umechuma mali kwetu, huwezi kwenda huko Madina? Bas yule Suhaib akamwambia, angalia, haina neno. Nyinyi mwaonaje lau mimi nitawapa mali yangu yote? Mimi nina hii mali nilionayo hapa nitawapa, na yale mali kuna sehemu mimi ninaficha mali, lau nitawaeleza yako wapi, mwende mkayachukue, mtaniwacha niende mimi? Ah, wale Makureishi wakashangaa, yani wewe utawacha kila kitu uende? Yule akasema, mimi nitawacha kila kitu na nyinyi mniwatie ndia yangu, mimi niende Madina. Bas wale Makureishi wakasema naam. Basi akamwambia, basi mimi haya mali ninawapa, na kuna mali mingine mmeficha mahali fulani, na mimi niwateni niende zangu. Na akaenda. Mwangalie huyu Suhaib amesacrifice nini? Mali miaka mingapi maskini amekuwa akiyachuma, akasacrifice. Lakini tuangalie natija. Tuangalie nini? Tuangalie nini natija. Wale alipofika kule Madina, habari ilipomfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema nini? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rabiha al-bay', rabiha al-bay'. Katika riwaya akisema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib. Yani tijara yako, biashara yako ewe Suhaib imepata faida kubwa. Kwa sababu gani? Wewe umeuza dunia, umewata dunia kwa ajili ya dini ya Allah jalla jalalu. Bwana Mtume akamwambia rabiha al-bay'. Na hii ndo biashara ambayo sisi kama Waislamu twafaa kuizingatia. Hii ndo biashara ambayo sisi Waislamu twafaa kuifanya. Naam. Hiki ni kisa cha itwaje Suhaib. Inshallah katika madarasa yajayo tutaeleza kisa cha tatu ama tukio la tatu la muhimu zaidi katika hijra ya masahaba. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.